Chini. Yeah, Bwana asifiwe. Kama vile nilivyoambiwa last week kwamba tutafanya marekebisho kidogo kidogo kwa ajili ya faida ya kanisa. Bwana asifiwe sana, kwa sababu kanisa ni la Yesu na huwa sio la mtu binafsi.
Amen.
Ukifanya la mtu binafsi unaitoa kwa mpango ya Mungu, na kwa hivyo Yesu anakosa kuonekana. Bwana asifiwe sana. Na lengo yetu kubwa ni kumuinua Yesu. Praise the Lord.
Amen.
Kwa nafasi zote ambazo tutapata, hata katika kuhudumu, ujaribu kumuinua Yesu. Sawa sawa.
Amen.
Usijaribu kuleta tofauti zako na mwenzako hapa. Kama kuna tofauti zisuluhishwe kando na madhabahu. Sawa sawa.
Amen.
Kwa sababu tukitumia madhabahu kurushia watu mawe, hatutapeleka watu mbinguni. Madhabahu ni ya kuponya mioyo ya watu. Praise the Lord.
Amen.
Na mimi nitajaribu sana pia nitumie madhabahu kwa njia mzuri, ya kwamba iwe sehemu ya kuwaletea baraka.
Amen.
Ningependa iwe sehemu ya kuwaletea baraka. Mtu anapokuja anatoka kama amebarikiwa. Na kama kunaweza kuwa na mambo ya kuongea, tutakuwa tunaiongea baada ya kumaliza ibada. Sawa sawa, ili mambo yafanyike kwa njia nzuri.
Amen.
Nataka niweze kuwafundisha, ninaanza somo ambalo litawafundisha karibu mwezi mzima ama zaidi ya mwezi, wakati ambapo nitakuwa na nafasi. Ninataka tuongee juu ya milima, mountains. Mimi najua karibu kila mtu anajua milima, kwa sababu milima ni vitu zinaonekana. Milima huwa zinaonekana, na Biblia iko na milima mingi. Nilikuwa najaribu kuziangalia, nikakuta nikashindwa kwa nini Mungu amejaza milima kwa Biblia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na milima ni muhimu sana kwa sababu inatupea mafundisho mengi, mafundisho ya kawaida na mafundisho ya kiroho. Eneo hili letu la Nakuru liko na milima chache, nchi nyingi ni tambarare, na kwa hivyo wale ambao wamezaliwa Nakuru na hawatembei sana hawawezi kujua kama kuna milima maeneo mengine, lakini ukibahatika utembee maeneo mengine, kama labda iko mmoja wenu tutaenda naye West Pokot, utafika huko ukute nchi iko tofauti tofauti, kwa sababu milima huko ni mingi kuliko tambarare, na sio milima kidogo kama Krieta, ni milima kubwa, milima kubwa.
Tofauti.
Kuna wakati nilikuwa ninaangalia nikakuta mawe moja, kuna jiwe moja, mwamba, hiyo ndio inaitwa mwamba. Hata niliwaambia huko ndio nimeona mwamba. Mwamba moja inatoka hapa mpaka kwa lami, hiyo ni jiwe moja kutoka hapa hivi mpaka kwa barabara, unakuta ni kilima lakini ya jiwe moja.
Moja. Moja.
Unajua, nilifika hapo nikasema huku ndio Mungu alifanya kazi, kwa sababu hizo milima.
Basi.
Nikajifunza kitu kingine West Pokot, nikagundua mchwa. Unajua mchwa? Ant. Niligundua ant za Pokot ni very hard working. Very hard working. Hata hizi za huku haziwezi fikia, hata za kwetu nyumbani ziwezi fikia, kwa sababu ant, mchwa ya Pokot inajenganga hiyo nyumba yake mpaka inafika pale juu. Unaona mahali hapo mabati na kutania hapo, inajenga kutoka chini mpaka inafikisha huko, na ujue pande ile ni arid land, ile haina mvua kila wakati, unaelewa kweli? Na mchwa anatumia matope, na hiyo matope lazima ikuwe na maji. Ni matope soft yenye anatumia kujenga hiyo nyumba yake. Na kuna mchwa wenye wanaendaga kutafuta maji, na kuna wale wanatengeneza udongo, Na kuna wale wanapandisha udongo juu na kuna wale wanajenga. Nikaangalia hiyo nikasema mchwa wa kwetu kumbe hawajui kazi. Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo ni mambo nilijifundisha pande ile, wako very hard working. Hata kuna ingine watu na kuko karibu na barabara wanakujaga wanaiangusha hiyo nyumba yake. Mkiamka kesho utakuta imejenga nusu. Hiyo usiku peke yake wamejenga nusu. Wamejenga nusu. Siku hiyo ingine wamefikisha mahali ilikuwa. Wamefikisha. Nikasema hawa ni very hard working. So tutaongea juu ya mlima. Milima iko kwa Biblia mingi mingi sana, lakini nataka tutaangalia kidogo, alafu nitakuwa nikiwafundisha mambo ya kiroho kuhusiana na milima. Sawa sawa, sababu si mlima tu tunaona hivi, eh? Mlima iko na mafundisho mingi ya kiroho. Tuombe. Baba, nakushukuru kwa neno lako. Mimi nikiwa chombo ninajiachilia mikononi mwako. Ninaponena na watoto wako, Roho wa Mungu uchukue nafasi ya kuwahudumia, wafundishe mambo na siri zako ambazo ziko katika neno lako. Na Baba Mungu, mwisho wa ibada hii Bwana, tuwe tumebarikiwa. Yesu, wewe uchukue nafasi utuhudumie. Katika jina la Yesu naomba na kuamini.
Amen.
Amen. Nitaanza kwa kuwaeleza mlima ni nini. Mountain, meaning of mountain. Mountain means a large natural elevation of the earth's surface. Ni sehemu kubwa ambayo ni ya nchi ambayo imeinuka juu ya nchi ya kawaida. It's rising above from the surrounding level, a large steep hill. Ya kwamba inainuka juu, inakuwa kilima cha juu. Mountain is a landform that rises prominently above its surroundings. Ile ambayo huwa inainuka, kitu yoyote ambayo inainuka kinyume na hali ya kawaida inakuwa mlima. Na ndio sababu tutakuwa tunaangalia katika maisha pia kuna mambo inaweza inuka kando na kawaida. Sawa sawa. Unaweza kukuta kwa maisha ya mtu mambo imemuinukia na hiyo mambo ni zaidi ya kawaida. Sasa ikishakuwa zaidi ya kawaida inakuwa ni mlima ambaye anatakana akabiliane nayo, kwa sababu sio mambo ya kawaida. Ya kawaida. Mlima huwa inainuka juu kushinda ardhi ya kawaida. Spiritual mountain is a thought to contain divine inspiration, and it is the focus of pilgrimages and spiritual elevation. Milima ya kiroho ni wazo ambalo linabeba hali ya kiungu fulani ambayo ni pumzi ya Mungu na ambayo inatupatia mtazamo na mwelekeo fulani kwa mambo ya kiroho ambayo yameinuka juu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ikiwa sitapeana hiyo utafsiri sawa sawa, Roho wa Mungu atakusaidia kuelewa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mountain is a universal symbol of nearness of God. Mlima ni mfano wa mambo ya kiulimwengu ya kuonyesha Mungu ako karibu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu ako karibu. Because it surpasses the ordinary and extends towards the sky and the heaven. Dunia huwa inatoka kwa dunia hii, mlima inatoka kwa dunia hii na inainuka juu kwa anga na inaangalia mbinguni. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nchi nyingi ziko na mlima ikiwemo Kenya. Nchi ya Kenya jina lake ni ya mlima.
Bwana asifiwe sana. Kwa sababu Wakikuyu ambao wanaishi karibu na mlima waliita Kirinyaga, walikuwa wanaita Kirinyaga, yaani ile peak, mahali pale pa juu pa ile mlima, ukiangalia kwa mbali inakuwa white. Sasa walikuwa wanaita Kirinyaga, Kirinyaga hiyo mlima. Wakamba na Wameru walikuwa wanaita Kenya. Wazungu walipokuja iliitwa Kenya. Sawa sawa. Na Kenya ambayo ni mlima Kenya, sasa nataka tukuja hapo. Kenya ambaye ni mlima Kenya, Mount Kenya. Sababu Mount Kenya ndio Kenya, unaelewa kweli? Kenya kwa kawaida imeinuka juu. Unaelewa kweli? Imeinuka juu, imetoka kwa hali ya kawaida na imeinuka juu katika hali ya kiroho. Kenya iko juu, inatakana kuwa juu katika hali ya kiroho kwa sababu imeinuka. Na jina Kenya katika Kiebrania inamaanisha, acha nikumbuke, nitawaambia, sababu iko katika Kiebrania hiyo jina ya Kenya iko katika Kiebrania na nchi ambayo inampendeza Mungu. Unaelewa kweli? Kumpendeza Mungu, kumpendeza Mungu. Na ndio ujue Kenya pia inakuwa target ya shetani kwa sababu ya vile position yake upande wa Mungu. Nimeangalia Biblia na wacha niwapatie kwanza hii maneno machache. Kuna milima mingi sana kwa Biblia, hatutaziangalia zote na maana yake, lakini Biblia iko na mlima inaitwa Mount Bala. Na Mount Bala iko katika nchi, ilikuwa katika kabila ya Yuda na inamaanisha mistress. Unajua mistress? Ha? Unajua mistress? Mistress ni nini?
Mpango wa kando.
Inamaanisha mistress.
Trend.
Mistress. Mistress anakuwa yule mwanamke ambaye mtu ako naye kando na bibi yake. Sawa sawa. Hao ndio wanaitagwa mistress. Mistress. Sababu si wife. Fea amesema mpango ya kando, sababu hiyo ndio watu huwa wanaelewa. Inakuwa ni mpango, lakini si mpango mzuri, ni mpango mbaya, si mpango ya nyumbani, ni mpango ya kando. Iliitwa mpango ya kando sababu haitakikani ijulikane nyumbani.
Nyumbani.
Hiyo mpango haitakikani ijulikane nyumbani, ndio iliitwa mpango ya wapi?
Ya kando.
Ya kando. Mlima mwingine inaitwa Mount Baal Hamon. Mount Baal Hamon. Na inamaanisha possessor of Hamon. Na Baal ni ule Baali. Baali. Baali B-A-A-L kwa Kiyahudi inamaanishanga Lord. Lord. Hiyo ndio jina inatafsiriwa Lord. Na ilikuwa inawekwa kwa miungu ingine. Miungu ingine. Wazungu wametafsiri jina la Mungu wa Israeli kama Lord, kama Lord, wakitafsiri jina Adonai. Sawa sawa. Wanatafsiri jina la Mungu Adonai kama Lord. Lakini pia wametafsiri Baal kama Lord.
Sasa kulingana na wao, Baal na Adonai wamewekwa kwa level moja.
Moja.
Bwana asifiwe. Ni katika hali ya kutaka kutuchanganya tusielewe Mungu vizuri. Bwana wetu ni Adonai. Adonai. Na mimi ningependa mzoee kutumia majina ya Biblia unapomuaddress. Wakati unaomba, jaribu kutumia yale majina yeye mwenyewe amepeana. Imagine ukienda saa hii kwa Rais Ruto, kuna kitu unataka kupatie, umuaddress kama Raila, atakupatia? Atakupatia?
Hawezi.
Hawezi. Atakwambia enda huyo mwenye umesema akupe, kwa sababu jina lenye umetumia, jina lenye umetumia ni mbaya, si jina lake.
Akupe.
Na hiyo saa ingine niwaambie, maombi mingi ya Wakristo huwa haijibiwi kwa sababu ya address ya ile jina tumetumia. Na unaweza omba mwaka nenda mwaka rudi na hawezi kukujibu kwa sababu wewe unamuaddress kama nani? Unamuaddress kama nani? Na niliona Yesu alisema mkiomba, kama mnaomba, sema Baba yetu aliye mbinguni. Kwa sababu hakuna baba mwingine hapo mbinguni. Hakuna, hakuna. Kama ukisema baba mwenye aliye mbinguni ni mmoja peke yake. Ni mmoja peke yake. Na huwa attention inawekwa kwako kwa sababu umemuaddress Baba wa mbinguni. Sawa sawa. Lakini unajua shetani angependa tutumie majina mengine ndio tusipate mambo ambayo yanatuhusu. So unaona hii mlima ni mpango ya kando ya Baal. Baal Hamon ni mpango yake ya kando. Ako na mipango mingi ya kando, Mungu ndio hana. Kuna mlima inaitwa Mount Carmel. Mount Carmel ni fruitful, inamaanisha fruitful. Fruitful. Mlima ambao unazaa. Fruitful. Kuna mlima inaitwa Ebal. E B A L. Ebal. Ebal inamaanisha bald, mlima ambayo ni kipara. Kipara ni mahali nywele haimeangi. Sawa sawa. Si unajua tulikuwa watoto wanafanyanga hivi, wakikuta umenyoa nywele yote wanakuita kiparangoto, si kweli? Eh? Lakini ukweli ni kwamba wewe hauna kipara, ni nywele umenyoa. Sababu baada ya wiki moja sio nywele itamea. Lakini kipara ni mahali nywele iliamua. Eh? Haiwezi kumea. Haiwezi kumea. Mtu kwa Biblia alikuwa na kipara anaitwa Elisha, na alikuwa nabii, lakini alikuwa na kipara. Sasa watoto walipomuona ametokea na hawakujua hapo na upako. Alikuwa amepokea upako ya Eliya mara ngapi? Mara mbili. Watoto wakapita mahali watoto walikuwa wengi wanacheza. Watoto wakaanza kuita yeye hiyo kiparangoto. Kiparangoto. Unajua alikasirika. Alikasirika na hiyo watoto na akaambia dubu adili na hiyo watoto. Na dubu wakaua watoto 40. Watoto 40. Sababu tu ya kumuita kiparango. Msiitage watu kiparangoto. Wengine wanaweza ongea maneno mbaya, sababu unajua mtu ndiye awe na kipara ni mzee, si ni kweli? Sio rika yako. Ha? Na akiongea maneno inaweza kukushika. Sasa ukiona mtu ya kipara, wachana na yeye. Wachana na yeye. Bwana asifiwe. Kuna mlima ingine inaitwa Gash. G G A A S H. Gash inamaanisha quaking.
Kutetemeka. Na mimi nafikiria mlima inatakana iwe strong. Naelewa kweli? Eh? Inatakana iwe strong, lakini hii Gaash ni mlima ambayo inatetemeka.
Natetemeka.
Inatetemeka. Alafu kuna mlima inaitwa Gerizim, hiyo ni rocky mountain, ni mlima ambayo ni mawe mawe. Hizo zote ziko kwa Biblia. Kuna mlima ambayo inaitwa Gilboa, ni bubbling spring, mahali ambapo maji huwa inatoka, maji huwa inatoka kwa hiyo mlima. Na kwa hivyo unaona milima inaweza kuwa ni si mbaya, eh? Sababu maji mingi ya mito huwa inatoka kwa milima. Milima ndio inakuwaga source ya maji mingi kabisa. Na ndio unaona ukienda huko Naswet kumeinuka inuka tu milima milima, na hiyo ndio imejaa na maji. Unaelewa kweli? Unakuta maji inaenda pande hii ingine inaenda pande hii ingine inaenda pande ile. Milima inakuwa source of water. Na wakati tutakuwa tunaangalia kiroho pia tutaangalia mambo hayo yote. Hizi zingine pia nitawapea next time. Lakini nataka niongee juu ya milima miwili ambayo ni muhimu sana. Moja inaitwa Mlima Sinai. Mlima Sinai. Mlima Sinai haiko Israeli. Aha. Haiko Israeli. Inakuwaga kwa boda ukitoka Misri, ukivuka bahari ya Shamu, unakuta Mlima Sinai kwa sababu iko kwa jangwa, na nafikiria inakaribiana na Jordan na hizo nchi za hapo, Edom, Jordan hapo. Mlima Sinai ni mlima muhimu sana kwa sababu kwa Mlima Sinai hapo ndipo Musa aliona moto ikiteketea na haichomi. Kwa Mlima Sinai alikuwa anachunga kondoo za baba mkwe kando ya hiyo mlima, na Mungu akajitokeza kwa hiyo mlima. Biblia inasema kwanza malaika wa Mungu. Biblia huwa inasema kwanza malaika wa Mungu, lakini huyo malaika wa Mungu ukifuata Biblia ameandikwa na capital letter A kumaanisha si malaika wa kawaida, eh? Maana ikiandikwa capital letter A huwa inaongeaga juu ya Yesu, sababu malaika inamaanisha messenger. Yesu akitumwa anakuwaga messenger, sawa sawa. So wakati mwingi wanadamu wamekutana na malaika kwa Biblia, ukikuta inaanza na capital letter A, ujue ni Yesu alikuwa amekuja, lakini hakuwa amekuja na jina la Yesu, alikuwa amekuja kama messenger, kama messenger, alikuwa ametumwa. Sababu huyu malaika ndiye alikutana na Musa, na Musa aliposongea karibu aone kwa nini hiyo kichaka haiteketei, akafika mahali akasikia sauti kutoka kwa ile moto, na sauti ikamuita Musa, Musa mara mbili, vua viatu vyako kwa sababu umesimama mahali patakatifu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna kitu nataka tuelewe. Mahali popote penye Mungu ako huwa panageuka panakuwa patakatifu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mahali popote, mahali popote Yesu akishuka mahali hapo, mahali panakuwa patakatifu, patakatifu. Na ndio sababu naona tunapokuja katika ibada tunastahili presence ya Mungu ishuke, uwepo wa Mungu uwepo, kwa sababu Yesu akikuwa hapa, hii building imekuwa takatifu, imekuwa takatifu, imekuwa takatifu. Na akaambiwa vua viatu vyako. Haikuwa viatu vya kawaida ndio alitoa zile sandals ambazo alikuwa nazo kwa miguu, eh? Lakini sijui kama unaelewa, miguu Kwa Biblia inaashiria matendo. Matendo. Wakati tunatembea, hiyo ni matendo. Na kwa hivyo kile Musa alikuwa anaambiwa avue matendo yake mabaya kwa sababu ya mahali ambapo amesimama. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na sisi tunapokuja kanisani, wapendwa, tunapoingia kanisani, maana Yesu amesema mahali watu wawili ama watatu wamekusanyika kwa jina langu, niko hapo. Tuelewe ya kwamba matendo yetu mabaya tuvue kwa sababu ya mahali tumekuja.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Tuvue hayo matendo maovu, tuvue yale matendo mabaya, kwa sababu tumekanyaga mahali patakatifu. Tumekanyaga mahali patakatifu. Mahali patakatifu. Alimwambia vua, na Musa akavua. Baadaye wakitoka nchi ya Misri, naongea juu ya Sinai, wakitoka nchi ya Misri, wakati walifika karibu na Sinai, Mungu akawaambia waweke hema hapo. Wakaweka hema na walikaa hapo karibu mwaka. Walikaa karibu mwaka hapo hapo Mount Sinai, walikaa karibu mwaka. Karibu mwaka. Sababu Mungu alitaka wa experience uwepo wake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakiwa pale, hapo ndio Mungu aliita Musa akamwambia Musa, nataka ukuje kwa mlima. Ukuje kwa mlima. Na Musa alipoenda kwa mlima, kwa hiyo mlima Sinai, hapo ndipo Musa alikaa siku 40 mchana na usiku bila kutumia chakula. 40 days fasting. Na akiwa pale Mungu aliongea na yeye, na Mungu akampatia amri 10. Akampea amri 10 pale kwa hiyo mlima. Pale kwa hiyo mlima. Bwana asifiwe sana. Kwa kiroho, kwa hali ya kiroho, mlima Sinai ni mlima wa sheria. Maana ni mahali Mungu alipeana sheria. Sheria. Miaka mingi baadaye Paulo anaandikia kanisa la Wagalatia barua. Na anawaambia hivi, akawaambia kanisa la Wagalatia ya kwamba kuna milima miwili. Mlima moja ni mlima Horebu, na mlima Horebu ndio mlima Sinai. Akamwambia mlima Horebu ama mlima Sinai inaashiria Hagar, sababu Ibrahimu alioa wake wangapi? Wawili. Akaoa Sara na akarudi akaoa Hagar. Na Sara akawa ni mlima Sayuni na Hagar akawa ni mlima Sinai. Ndio Mungu alipeana sheria kwa mlima Sinai. Sijui kama niliwaambia, na kama sikuwaambia niwaambie. Wanawake, women, kwa Bible ni sheria. Ni nini?
Sheria.
Ni sheria. Ni sheria. Wamama, wanawake ni sheria. Na ndio unaona wakiingia mahali sheria imeingia. Sheria imeingia. Sheria imeingia. Unajua mtu kama hajaoa anaweza pika ile kitu anataka. Anaweza lala ile masaa anataka. Hata akitaka kulala nje, nani atauliza yeye? Hata kuvaa unavaa vile unataka. Siku ukioa, sheria inaingia kwa nyumba. Unakuja saa 3 unakuja, ili masaa gani hiyo unaingia kwa nyumba? Sababu sheria iko hapa. Hapo. Sheria iko hapa. Sheria iko. Sasa Abrahamu Alikuwa na sheria ngapi? Mbili. Moja ni Mount Sinai, ingine ni Mount Zion.